Tuna mabaraza katika ngazi ya wilaya ambayo watu wote wanaoishi na virusi vya ukimwi ni wanachama wa hayo mabaraza. Wapo ambao hawajajiunga na mabaraza na tunahamasisha wajiunge kwa sababu ndio njia pekee na rahisi ya kuweza kuhakikisha wanapata huduma kwa usahihi. Kwa hiyo kwa njia hiyo basi wale wote ambao ni wanachama wa baraza sisi ni rahisi kujua, kwa sababu wakijiunga mle ina maana tayari wamejikubali hali zao na wanajiweka wazi na wanatumia huduma vizuri tu. Kwa hiyo kwa kuorodheshwa kwao ikiwemo huduma ambazo wanapata ni rahisi kuwatambua. Lakini pili, tunafanya kazi kubwa sana ya kuweza kufanya transformation, kuyatoa mawazo yetu katika vile vikundi ambavyo zamani vilikuwa vinaundwa kwa ajili ya kupokea msaada, kuondoa hiyo dhana na kuvijengea uwezo vikundi hivi viwe vikundi wezeshi, viwe vikundi vinavyojitegemea, viwe vikundi ambavyo havipo kwa ajili ya kupokea msaada, bali vinajiwezesha vyenyewe, na akitokea mtu basi anawaongezea tu nguvu. Kwa hiyo hivi vikundi vimekuwa ni nguzo muhimu sana kuweza kuhakikisha kwamba ni rahisi kuwabaini wote ambao aidha ni watoro wa dawa au wanadanganya kama wanavyosema, au vile vile wanatumia dawa lakini si kwa usahihi, kwa sababu ya ushirikiano na umoja ambao unatokana na huduma zinazotolewa kupitia vikundi hivi.
Kwa sisi wanawake ambao ndo walezi pia wa vijana, inaweza ikatusaidia kwa namna moja au nyingine, ikatusaidia kujikinga na magonjwa nyemelezi, mfano magonjwa ya COVID-19, magonjwa ya matumbo na magonjwa mengine kama hayo. Lakini pia ni vifaa vya usafi ambavyo pia sisi kama wanawake, lakini pia walezi wa vijana wanaoishi na virusi vya ukimwi, vinaweza vikatusaidia kulingana na vipato vyetu vidogo. Wakati mwingine mtu unashindwa hata kwenda kutafuta vile ambavyo vinaweza vikakustiri kama vifaa vya usafi kama hivyo, basi angalau hivyo vinaweza vikatusaidia na kupunguza hata makali ya maisha na ugumu wa maisha.
Napenda kuwahamasisha vijana wengine ambao wamepima lakini hawajajikubali na hizo hali zao, waweze kujikubali, kwa sababu kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi sio mwisho wa maisha. Kwa mfano mimi hapa tangu nilivyopima mpaka leo nimeweza kuendelea kuishi na natumia dawa zangu kwa usahihi, na pia naendelea kutimiza malengo yangu ambayo tayari nimekwishajiwekea.